Ni best saa ingine tukiambiana ukweli. Unajua nilikuwa na zurura tu huko kwa social media, TikTok to be specific, nikakutana na hii ngoma. Huyu kijana alitoa hii ngoma one year ago, anaitwa Bohari. Nikisemanga saa ingine Tanzania inakuanga imetuchapa, Tanzania inakuanga imetuchapa viboko mingi sana. Imagine huyu msanii ako na 1109 subscribers, au ni subscribers wengi sana kwa msanii. YouTube inakuanga yani ni shamba la mawe. Msanii kupata 1109 subscribers, hiyo ni mingi. Haya, angalieni ngoma ya Bohari iko na 5.1K views. Kusema tu kweli, hii ngoma unaweza itoa makosa gani? Angalieni video hiyo, ni video ya upcoming artist. Niko sure kuna watu wajui huyu kijana juu hata mimi sikuwa namjua. Una get? Kwanza nimesikia hapo sauti nikasikia ai, mbona vile nilikuwa naona video nilikuwa nasikia sauti yake nikasema ah, mbona anataka kusound kama Chibudi, lakini ya sound hivyo like ukisikia hiyo ngoma kuna mahali anaenda melody yake ina pick ina change. But tuambianeni ukweli, hii video imeshinda video za wasanii wangapi wale mnajua na tunasema ni A-list artist hapa Kenya. Unaget? Tuachane na audio yake kwanza. Video yake imeshinda ya wasanii wangapi hapa Kenya? Na ni wasanii tunajua. Ukiangalia color grading, location, unanipata? Tuambianeni ukweli. Hata ukiangalia video za Mejja hazinaga color grading, ni video tu za ufala. Hawezi sema ati huyu ni msanii sasa. Ati, sasa hebu niambie sasa mahali. Unajua kuna watu wengine ama corporate wanatakanga tu msanii. Kuna watu wengine hata wafuatiliangi mziki. Unagia tu wanaweza taka tu msanii ama kuna deal zingine hata mtu hajui lakini anataka artist. Sasa niambie unapeleka because wasanii wetu unajua hufikiria tu Kenya peke yake. Unajua wanajuanga wakishapostiwa kwa mavlogs, wako na ngoma, wanavuta shada, wanafanya hizo starehe wamefika. Sasa niambie, umeenda kwa watu unapeleka business proposal, sawa, unapeleka Mejja na unapeleka Bohari. Watu wajui mziki watakwambia nani ni msanii na nani anauza smoky. Tuambianeni ukweli tu, branding ya huyu kijana imeweza. Tanzania wanakuanga wanachukua music seriously, hawachekangi nayo. Mimi personally hata nimeenda nikaangalia ngoma za huyu kijana nikaangalia page yake ah, yani kuna watu tu wanasukuma, na ndio maana mnapata hiyo ngoma nimewambia, nimeona sahii iko 5000 na ndio maana unapata mziki ya TZ bado ina control Africa. Najua mziki ya TZ ina control si Africa, East Africa to be specific, si Africa, East Africa. Wafikiri huyu jamaa ametumia do ngapi? Yani ndo nawaambianga kama uko na msanii anajua kuimba, mwambieni ukweli. Unaona, na kama hajui kuimba mwambie ukweli. Hao wanaanza because utapata mtu anatumia pesa mingi na irudi, lakini watu kama hawa ndo mnafaa kusupport. Unaona, hata umeenda umewatch video tu ya mtu ya upcoming artist, umempatia like hapo, umecomment, hizo vitu zinapatianga wasanii motisha. Alafu kitu ingine mnafaa kujua, haujui nani kesho atahit. Naona upcoming akikuitisha support, patianeni. Msishindilie mmesupport wasanii wakubwa na hawa wadogo hamuangalii na ni wanoma kushinda wakubwa. Unaona? Juu mimi nataka kuambia Bohari kitu moja. Kaa mbali na anaitwa nani? Alikiba anapenda. Siku hizi naona Tanzania wasanii wameanza kukimbilia upcoming. Alikiba, Rayvanny, Harmonize Konde Gang imeisha. Buhari, Harmonize hata usifikirie. Konde Gang imeisha, hakuna kitu Harmonize anaweza fanya. Unajua Harmonize hata sidhani kama anaweza taka kusign artist sahi, but ukiangalia TZ nani bado anakimbilia wasanii hao wadogo. Hiyo ni tabia ya Rayvanny. Sahii Rayvanny ndo anafanya hiyo kitu day and night. Bohari, usiingie hiyo mtego. Saa hii mi nawaambia, kama mi nimekutana na ngoma za huyu kijana kwa mneti, unanipata? Nimekutana na ngoma zake kwa mneti. Fanya kazi yako, fanya project safi, kizuri kiajiuza. Niambie hata we saa hii ukiona tu hiyo ngoma vile imeanza, hiyo shot, location, vile mdema ameingia, vile kijana anaimba, hata kama hujui, si utasikia hiyo ngoma, umependezeka. Hata ukiangalia nani, yani naangaliaga yenyewe hapa Kenya, ule mtu alikuwa anapiga video za kipdg na zinaendana na audio, ni Sauti Sol peke yake, tukiambia na ukweli. Najua hakuna msanii ule Kenya ashatokea ati video zake zinakuanga tu hatari hatari, anaga hata video mbaya. Unajua jumi usema afadhali ushoot video moja poa, because hata naona huyu kijana amefanya hivyo, ako na video moja poa, hebu nione hii ingine ni gani. Alafu hizo zingine amepiga mavisualizer, unanipata? Lakini ako na video poa na kuzidisha, anaweza imba. Ni best mwanze kuambia hawa wasanii ukweli, unaona? Because utapata kuna mtu labda ameshoot video kama huyu kijana anatumia do na ana talent. Hakuna kitu ngumu hii dunia kama mziki. Mziki unatoaga unatoaga unatoaga, but kabla irudi, my friend, mziki inaweza fanya hata ukufe moyo na maisha na mziki na kila kitu. So ni best mi kitu nataka kuambia, supportini upcoming Tanzania, supportini upcoming. Unaona, because wale wasanii wengi mmesupport saa hii tabia zao tu ni za kifedule fedule. Kuna wasanii wengine hapo Tanzania mna support na ile level wamefika hawawezi enda juu. Na Tanzania tukiongea ukweli, nyinyi mko na bahati, like community yenyu imeaccept mziki vizuri na wasanii wenyu wanafanya kazi vizuri. Sasa mbona msisupport? Because hata nilikuwa naangalia hii wakati Diamond na Alikiba wametoa ngoma, imechukua sijui miaka ngapi ndo nani akatoa ngoma, huyu anaitwa nani? Mario. Mtu alirukia hiyo kiki pia akatoa ngoma na akafika fika hapo ni Harmonize. Lakini TZ hakunaga. Kenya afadhali sisi tumetoa wasanii wapya, tunaweza sema Toxic ametoka, nani wengine. Kenya kuna wasanii wametokea tokea like sahii wanajulikana. Tanzania mbona msisupport watu kama hawa? Hiyo ndo swali yangu. Mnashindiliaga tu Mondi Kiba, Mondi Kiba, Mondi Kiba. Mondi na Kiba wali wamefika, wamechoka. Ni sad sana, ni sad sana. Hivyo tu ndo mimi naweza sema. Una get wasanii wale wanaweza, wasanii wale wanajituma hawapewi support. Enda hata muochi video like bana. Kitu kama ni mzuri tunasema ni mzuri, kitu kama ni mbaya tunasema ni mbaya. Alafu mimi kitu inanishangaza, unajua nikicomplain about video za certain artist niko sawa because unapata huyu msanii ama nikicomplain about video na audio niko sawa because huyu msanii ameenda mashow mob, ule naongelelea like ako na pake ya kufanya video safi, ako na pake ya kulipa producer mkali. Sasa lakini unashangaa msanii ni mkubwa, lakini ukiangalia video, ukiangalia audio pathetic, msanii anajirudia. Nashangaa na huyu upcoming, unajua mtu kama tuseme huyu Bohari, tuseme hii video yake ingekuwa iko si kali sana, unanipata, si kali ama tuseme tu video yani ni video mbaya, lakini vile audio yake ni kali, bado ningesema ako sawa because anaimba poa, because huwezi anza kuambia upcoming, oh, video yako ni ya ufedule, sijui nini nini. Of course utamwambia Jaribu utengeneze tengeneze, lakini hauwezi muua moyo because huyo upcoming unamwambia sawa, ni msanii mpya, ameshaenda show wapi? Hmm? Niambieni tu. Unajua sasa ukianza kuingilia upcoming sana juu ya video, utauliza ameenda show wapi? Ndio maana nasema mtu kama Toxic saa hii zile video alikuwa na shoot, hafai kushoot hizo video tena because brand yake imegrow na anakula do ya show, but akiendelea kushoot hizo video tena atakuwa tu hapo stagnant. Afadhali ukuwe na video hata mbili za kipedeje ama tuseme kwa mwaka, kama wewe ni upcoming, jaribu tu ufanye video moja alafu urushe visualizer. Unajua, rusha tu video moja hatari hiyo mwaka, ama ukijaribu moja tu hatari, isiku stress sana na isikuwe hatari sana, angalia budget yako, lakini jaribu video tu safi, alafu rushe visualizer, visualizer, visualizer bro. Yani mi nakwambia hata kama unaproducia kumbukumbu na unafanya hivyo bro, lazima njia itafunguka, mtu asikuambie kitu. Naget kizuri kiajiuza. So kama kuna Tanzania, supportini ma upcoming. Sioni kama Chibu sahi atafanya kitu yote kubwa, ashatuonesha kila kitu, unanipata? Na kuna mablanda mingi sana, hata nyinyi mmeona Chibu anafanya. Alikiba amefika pia peak yake. Harmonize ako kwa bangi, Rayvanny ameshindwa na mziki. Kwani nani? Unajua Tanzania mkicheza mziki ya Kenya inaweza ingia huko. Mkicheza cheza hivi vile mnacheza, mnataka kuweka tu kichwani kwa watu wawili, mziki ya Kenya inaweza ingia huko because mnakumbuka Tanzania kuna wakati mziki ya Kenya ilikuwa huko, na mnajua vitu zinajirudiaga. Supportini upcoming artist na pia ambieni upcoming artist ukweli. Kama mtu hawezi imba, mwambie ukweli, aanze kufanya kitu ingine. Mi nawaambia mziki ni kubwa. Kama unapenda mziki unaweza kuwa manager, kama unapenda mziki unaweza kuwa producer, sawa, unaweza organize mashow. Yani mziki ni kubwa, advisor kwa wasanii wale wamejitambua na mambo yao inaenda vizuri. Hata mkiangalia wasanii wakubwa wakubwa, ukiangalia timu yake, msanii mmoja ako na watu watano, ako na mpiga picha, mtu anahandle social media, ako na manager, sawa, ako na mtu dress. Hizo ni nne, si ndio? Zinafaa kuwa tano. Nani mwingine nimesahau? Nimesahau mtu mmoja. Hakuna ati msanii tu anakaanga hivi peke yake ati anafanya kila kitu, hakuna. Get? So hizo vitu zote nimesema si point. Mi nataka kuambia Bohari, endelea hivyo hivyo, fanya kazi, build character, kaa mbali na wasanii au wa Tanzania because wasanii ni wale wale, msanii akwe Tanzania, msanii akwe Uganda, msanii akwe Kumbukuptu, msanii ni msanii. Unaona, kama msanii anakuletea deal ikwe, yani niliwaambia jana, kama msanii anataka kukusaini, yani ni deal ingine hatari ile, hata ile siku mtakosana, hata kufanyia hizo ujinga. Si muliona ujinga Mac Voice alifanyiwa? Mliona ujinga Ibra alifanyiwa? Na sasa hii mimi nawaambia itakuwa ngumu sana kwa Ibra kupanda afike huko top. Anaweza kuwa tu relevant, lakini itakuwa ngumu because Ibra pia nimeona ni mtoto mjinga. Nilimuona bado anafuatilia sana Harmonize. Najua hadi anatupostia sijui Harmonize amemblock. Mimi nashangaa Harmonize alitaka kukuswaga. Mbona bado unamfuatilia? Bohari, fanya mziki kivyako peke yako. Unajua wewe ni upcoming, haufai kuwa na pressure mob. Kitu unafaa kufanya ni kuwa tu na quality audio. Unanipata Bohari? Quality audio hiyo itakupeleka mbali. Visualizer unarusha sasa. Ukishafanya quality audio, rusha tu visualizer, rusha tu visualizer. Because hata naona channel yako si mbaya, 14K views 3 months. Hizo ni mingi, mimi nawaambia. Si mulisikia watu wa Siaka wakisemaje? Wacha nikwambie, msanii anaweza upload ngoma YouTube na iko na 4 views.
Mi nawaambia hakuna pali ngumu. Mi nikiona msanii hata amepata 100 views manze, hiyo ni congratulations. Eh? Ni kugumu YouTube. Msanii hata amefikisha 1000. Huyo anajua kitu anafanya. So Watanzania, supportini Bohari. Najua nyinyi Watanzania mnajipenda na mnapenda kusupport watu wenyu. Unaona, supportini Bohari. Mziki yake ndio hiyo, ni safi. Mmesikia? Unanipata? Si ati kitu ya kuchocha. Mi kwanza, yani mziki inaanza, video inaanza, unafikiri ni msanii mkubwa. Unanipata? Video inaanza tu unafikiri ni msanii mkubwa, kumbe wapi?